Jambo linalotokea huwa linakuwa na wahusika wake au watu muhimu wanaoweza kulibeba kutoka hatua moja mpaka nyingine. Mafanikio yako hayaletwi na wewe mwenyewe, wala mafanikio yako hayaji kwa wewe kuwa peke yako na kupambana vile unavyoweza. Mafanikio yako yana wadau wake. Unapotaka kufanikiwa au unapokuwa katika safari ya mafanikio, lazima uwe na uwezo mzuri wa kutengeneza mahusiano mazuri na wale watu ambao wanaweza wakakusaidia kuingia kwenye mafanikio yako. Inaweza isiwe watu tu, vinaweza vikawa vitu, inaweza ikawa ujuzi, inaweza ikawa kitu chochote ambacho kinahusika vizuri katika safari yako ya mafanikio. Lazima utengeneze mahusiano mazuri. Ukiona watu wanafanya vizuri kwenye muziki, maana yake wametengeneza mahusiano mazuri na watu ambao wanawasapoti wao kufanya vizuri kwenye muziki. Ukiona watu wanafanya vizuri kwenye siasa, maana yake wametengeneza mahusiano mazuri na wapiga kura. Ukiona watu wanafanya vizuri kwenye biashara, maana yake wametengeneza mahusiano mazuri na wateja wao, ndio maana wakienda wanarudi tena. Ukiona watu wanaishi vizuri kama familia, wanapendana, maana yake wana mahusiano mazuri. Ukiona watu wanafanya vizuri kwenye ndoa, maana yake kuna mahusiano mazuri. Sasa nini ninakitaka kukileta kwako au ninachotaka kukushauri ni kwamba kwa mafanikio yoyote unayoyataka, lazima uwe na uwezo wa kutengeneza mahusiano mazuri. Jifunze kutengeneza mahusiano mazuri. Wakati mwingine swala la kuwa na mahusiano mazuri na watu sio jambo linalokuja tu. Lazima kuna vitu lazima uviache, kwa sababu kama hauna mahusiano mazuri na watu wengine, maanake kuna kitu ambacho kinapelekea wewe kutokuwa na mahusiano mazuri na watu wengine. Kwa hiyo inabidi ujizuie katika hivyo. Inabidi uviache ili kwamba upate fursa ya kukaribisha kitu kingine ambacho kitajenga uhusiano mzuri kwako na watu wengine. Kama unawadharau watu wengine, hauwezi kuwa nao uhusiano mzuri na wao. Kama hauwathamini watu wengine, kama hautambui vitu vinavyofanyika na watu wengine, huwezi kujenga mahusiano mazuri. Kama una kiburi, kama unajiona wewe ni bora kuliko watu wengine, hauwezi kujenga mahusiano mazuri. Lakini mahusiano mazuri tu yanaletwa na unyenyekevu, kutambua utu wa kila mtu, lakini kutambua mchango wa kila mtu anayekuzunguka na kila kitu ambacho uko nacho ili kuingia kwenye yale mafanikio ambayo unayataka. Kwa kama unataka kuingia kwenye aina ya mafanikio unayoyataka, jenga mahusiano mazuri na watu wengine au vitu vingine ambavyo vina uhusiano wa karibu au ambavyo vimebeba password ya kukuingiza wewe kwenye mafanikio unayoyataka.